Mimi nataka niseme vijana wa nchi hii wanahitaji mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanahitaji elimu na ujuzi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wa nchi hii wanahitaji ajira na uwezeshwaji. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wa nchi hii wanahitaji kusikilizwa kwa sauti zao, lakini pia kufanyiwa maboresho ya mambo mbalimbali katika mambo wanayoyahitaji na kushiriki na kushirikishwa katika shughuli zote zinazoleta maendeleo kwa ajili ya vijana. Na kwenda kwenye swala la ajira na uwezeshaji. Hapa Mheshimiwa Rais ametupa moyo, ametupa ari mpya vijana wa Tanzania. Na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa vijana wenzangu wa nchi hii. Mama huyu anatupenda sana vijana wa nchi hii. Na katika kutupenda kwake amedhihirisha katika hotuba yake Mheshimiwa Rais alivyokuja kuzindua bunge hili. Naomba nimnukuu Mheshimiwa Rais alisema, kwa kuwa zaidi ya 60% ya watu wa nchi hii ni vijana, tunaweka kipaumbele kwenye sera na programu zitakazopanua fursa za kiuchumi, kutengeneza kazi na ajira, kuongeza wigo na hifadhi za jamii na kuwajengea kesho iliyo bora zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, akaendelea kusema ili kuhakikisha vijana wanapata nafasi ya kushiriki katika kujenga mustakabali mwema wa taifa letu, tutaweka kipaumbele kwenye ushirikishwaji. Naomba nirejee tena Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ushirikishwaji wa vijana katika masuala ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda nilikuwa naomba nichukue nafasi hii kumwomba sana, with due respect, Mheshimiwa Waziri wa Vijana, vijana wana matumaini makubwa sana na sisi wasaidizi wao tuna matumaini makubwa sana kwenye swala hili la uwezeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tushiriki na tushirikishwe from the scratch, kuanzia chini. Mheshimiwa Waziri, hii itaweza kuonesha ule uhitaji na malengo ya vijana, lakini pia ili kuweza kuleta output kwa vijana na kuweza kufikia matarajio ya Mheshimiwa Rais ambayo anayatarajia kwa vijana wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, kama ikiwezekana unaweza kuniruhusu nimalizie la mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema katika swala langu la mwisho, nimesema ni ushirikishwaji wa vijana, hapo nimemaliza. Kwenye swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonesha wazi kuteuliwa kwako Mheshimiwa Waziri wa Vijana inaleta sura kwamba Mheshimiwa Rais anayo imani na kuleta mabadiliko kwa vijana.